WAKULIMA,WAFUGAJI NA WAVUVI wameshauriwa kuongeza matumizi ya teknolojia katika shughuli zao, ikiwemo kutumia mbegu bora pamoja na kufuga kisasa ili kuleta tija katika shughuli zao. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye wakati akihitimisha maonesho ya kikanda Nane Nane ambayo yamefanyika katika viwanja vya Fatma Mwasa vilivyopo Ipuli mkoani Tabora.
Mbele. Kwa mwaka huu wa fedha zimetengwa shilingi bilioni 40.7 au ongezeko la asilimia 250. Jambo la tatu linaloonyesha serikali jinsi ambavyo inayo dhamira ya dhati katika kuboresha maisha ya wavuvi wetu, wakulima wetu na wafugaji wetu ni kwamba bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeongezeka kwa shilingi bilioni 99. Hiyo ni nyongeza, kwa maana ya kwamba mwaka wa fedha uliopita serikali ilitenga na kutumia shilingi 169 bilioni, lakini kwa mwaka huu imetenga shilingi 268.2 bilioni. Unaona hiyo ongezeko lilivyo. Lakini pia serikali inaiongezea mtaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 60 hadi zifike bilioni 268, ongezeko la asilimia 346. Lengo ni kuwawekea dhamana wakulima waweze kupata mikopo kutoka katika fursa mbalimbali zilizopo ili waweze kuboresha maisha yao. Ndugu wananchi, nimefurahishwa pia na ongezeko la idadi ya vikundi vinavyojihusisha na uboreshaji mnyororo wa thamani kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwenye mabanda mengi niliyotembelea siku ya leo. Nimetembelea vipando vya mazao mbalimbali, mabanda ya mifugo, mabanda ya pembejeo za kilimo na mifugo, ufugaji wa samaki na mabanda yenye kujihusisha na mikopo, bima na hifadhi za jamii kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Nimefurahishwa na jitihada za taasisi za kifedha na hifadhi za jamii zinavyoendelea kuweka mazingira bora na masharti nafuu yanayovutia wakulima, wafugaji na wavuvi kutumia huduma zao ikiwemo mikopo na huduma za bima. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kuongeza matumizi ya teknolojia ikiwemo matumizi ya zana bora na mbegu bora za mazao, ufugaji wa kisasa na ufugaji samaki unaozingatia mbinu za kisasa kwa lengo la kuongeza tija katika shughuli zao za kila siku. Ndugu wananchi, nimeelezwa kuwa pamoja na ukweli kuwa kasi ya ufugaji wa samaki inaendelea kuongezeka katika kanda yetu ya Magharibi, bado idadi kubwa ya wananchi hawajatumia ipasavyo fursa ya uwepo wa kituo cha kanda cha ukuzaji viumbe maji cha Mwamapuli kilichopo wilayani Igunga ili waweze kujipatia vifaranga bora vya samaki, lakini pia wajipatie elimu kuhusu njia bora za ufugaji wa samaki. Kuna fursa kadhaa za masoko pia ya mazao yatokanayo na kilimo, mifugo na uvuvi katika kanda yetu. Endapo tutazitumia vyema, zitasaidia sana kutatua changamoto ya masoko ya bidhaa zetu, kitu ambacho ni msingi. Kitu cha msingi ni kuongeza thamani ya bidhaa zetu ili zikifika sokoni ziweze kupata bei nzuri.
Kwa upande wake, meneja wa maabara ya mifugo mkoani Tabora, Daktari Godfrey Mbata, amesema kuwa anayo furaha kubwa kwa banda la Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi kuibuka washindi wa kundi la taasisi za serikali.
Ninayo furaha kubwa kwamba banda letu limeibuka kuwa mshindi namba 1 katika ile kategori au kundi la taasisi za serikali, ambapo tumekidhi vigezo vingi na tukaibuka washindi wa kwanza, na huu ni ushindi wa kwanza kwenye hilo kundi kwa miaka mitatu mfululizo, ukiondoa mwaka jana ambao maonyesho ya kuwepo, lakini mwaka 2019, 2020 na mwaka huu 2022. Na ni kwa sababu pengine tunahisi tumejidhatiti kuelezea umma ambao unafika hapa viwanjani huduma na bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya banda la Wizara ya Mifugo, na hata watoa tathmini, majaji wanaona kweli tunawatendea haki wananchi wanaofika kwenye maonyesho haya, hususan katika banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kila mwaka tunazidi kuboresha, kila mwaka tunaboresha. Maana yake mwakani panapo uzima na uhai, mashindano maonyesho haya yakiwepo, basi tutazidi kuboresha zaidi na zaidi. Bahati mbaya hakuna mshindi zaidi ya namba 1.
Lakini kama ingekuwepo labda 0.5 tungekuwa hata huko. Kwa hiyo tutazidi kuonyesha vitu vingi, na nitoe rai kwa wafugaji waliopo manispaa Tabora na maeneo ya karibu wanaoweza kufika kwenye maonesho haya. Wanapofika kwenye maonesho haya hapa viwanja vya Ipuli, wahakikishe wanafika kwenye viwanja, kwenye hili banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili wapate kuona bidhaa na huduma wanazoweza kupata kama wafugaji na sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, maana tumejipanga kuwahudumia.
Maonyesho hayo ya kanda ya magharibi yaliyohusisha mikoa ya Tabora na Kigoma yamehitimishwa mkoani hapa, huku kitaifa yakihitimishwa jijini Mbeya, huku yakiwa na kauli mbiu isemayo Ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Alpha Shav, Uyui Digital.